Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba mwanzilishi wa kanisa la Zion Fire Anointing Ministries amekana kwamba dhehebu hilo linajihusisha na imani potovu. Elizabeth Kadori anayesakwa na polisi huko Mombasa ili kuandikisha taarifa anasema Jumapili walikuwa na kesha ya kawaida na kutokana na changamoto za kiusalama, wafuasi wa kanisa hilo ikiwemo watoto walisalia katika kanisa hilo hadi asubuhi kabla ya maafisa wa polisi kufika na kuwakamata. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, mamia ya wafuasi wa kanisa hilo walimiminika nje ya kanisa wakitaka maafisa wa polisi kutoa ushahidi.
Ni mamia ya wafuasi wa kanisa la Zion Fire Anointing Ministries nje ya kanisa ambalo Jumatatu asubuhi polisi waliwakamata watu 20, miongoni mwao wanawake 7 na watoto 14 kwa madai ya kueneza imani potovu. Siku moja baadaye, mwanzilishi wa kanisa hili Elizabeth Kadori amekana madai hayo na kusema kuwa walikuwa na mkesha usiku huo.
Na vile tulilala kesha, watu wakatoka wakaenda. Mimi nilitoka saa 12, watu wote wakatoka, kukabaki watu ambaye walikuwa wamebaki watoto, na tungeanza watoto watoke saa 12, saa 11. Kwa hivyo watoto wakalala mpaka saa watu wakabaki hapa wachache na ushers mpaka saa 1:30 nikasikia polisi wamekuja hapa kuja kupiga mapicha. Wakaingia wakaanza kuharass watu na wakaanza kupiga watoto picha, na watu walikuwa wanapangusa viti. Na hii ni church ambaye hapa tuwezi acha watoto waende usiku. Hatuwezi toa saa 10 usiku kesha imeisha watoto waende. Lazima watoto wabaki kwa sababu for security purpose, kwa sababu angalau watu wanakatwa. Hata hapa juzi watu wamekatwa, wanakidnapiwa hapa.
Anadai kumekuwa na vuta ni kuvute na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Changamwe mita chache kutoka hapa, maafisa wa polisi wakidai kuwa miili ya watu imezikwa katika kanisa hili.
Hata kuna yule walimfuta kazi DCIO, alikuja mpaka kwa ibada, nilikuwa simjui, akashirika, akataka kujua kama ni kweli vile watu wanasema. Mbona yeye akisikia kitu aniiti? Mbona achunguzi? Mbona wakija wanakuja kwa matibabu kunyang'anya mic? Mbona kila mara kukibadilishwa ni vita na hii kanisa? 17 years wakibadilishwa lazima waje kwa hii kanisa na vita. Lazima ninyang'anye mic mbele za watu nikiomba. And them is saying someone being buried in this church. There is a child being buried. You want them to show us and to know if it's really. Sisi tuko tayari kuchimba kanisa na wao waje wasimamie.
They are trying to mudsling our church, and they are calling our church Shakahola too. That is now the title which is moving around in this area. But our church, we worship the real Jesus Christ of heaven. And our prophetess is an anointed prophetess who is called by God, and she is praying for people, and people have received so many testimonies.
Kulingana nao, wamekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 17 na ipo njama fiche ya kuharibia jina. Maafisa wa polisi wanamsaka mwanzilishi wa kanisa hili ili kuandikisha taarifa, Elizabeth Kadori akisema kuwa yupo tayari kujisalimisha mbele ya maafisa hao.
I just want people to be blessed. I'm here to serve God. But hawawezi sema hii kanisa ni Shakahola. You show us the proof is a Shakahola. Na yule mtoto amekuwa buried hapa, atuonyeshe. Na mtoto aliyekonda juzi walivyowachukua, watuonyeshe huyo amekonda.
No issue, no interviews had been conducted against our client to confirm any form of allegation that has been alleged. By
that we cannot allow police officers to infringe the right to worship. The freedom of worship is paramount. Just because you are not able to accept what they want as police officers, it cannot be used as a way of harassing the community.
Kiongozi wa kanisa hili la Zion Fire Ministries amekana kuwepo kwa madai ya imani potovu katika kanisa hili, akisema kwamba wamehudumu hapa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 17. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.